Hivi hii message imetosha kwa Watanzania? Hivi nimesema ndivyo? Hivi wameelewa? Lakini nataka kusema kwa kiasi fulani message ile imepeleka ujumbe kwa wanawake wa Tanzania wenye tatizo hili na kidogo wameamka. Nilipokwenda Zanzibar mwezi wa 3 mwaka huu, nikakutana na wananchi hasa wanawake, wakaniambia tumeona video yako ya fistula, lakini hebu tuambie, wewe unasema tu fistula fistula, fistula ni nini? Hawajui kabisa. Pamoja na kwamba mna balozi kule wa fistula, lakini hawajui kabisa. Kwa hiyo nikaanza kutoa darasa. Wakati natoa darasa, kuna mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM anasikia, akasema hii sasa ndio nitakayoifanyia kazi, na akaanza kuzunguka kutafuta watu wa fistula. Na kama alinipa taarifa kwamba ameweza kuleta mgonjwa mmoja, lakini kilichonigusa zaidi huduma za watoto na wakina mama hao. Nimeingia wodi ya watoto, nimekuta watoto waliovunjika, nimekuta watoto wenye matatizo mengine mengine, lakini nimekuta watoto wenye matatizo ya macho wamefanyiwa operation na wanarudishiwa uono wao. Hakuna jambo kubwa duniani kama kumrudishia mtu uono wake, kama kumrudishia mtu viungo vyake, kwa sababu atakapokuwa na uono wake, utakapomwezesha kuwa na viungo hata kama vya bandia, lakini anaweza kutembea, anaweza kujituma, anaweza kujisaidia. Hiyo ni kazi ya Mungu, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana.